Hadi mji wa Mombasa ambapo katika juhudi za kukabiliana na uchafuzi wa mazingira katika kaunti hii ya Mombasa, kiwanda cha kuchakata plastiki kimezinduliwa katika eneo bunge la Likoni. Kiwanda hicho kinatarajiwa kutoa zaidi ya ajira 1,000 kwa wakazi wa eneo hilo, sambamba na kusaidia kudumisha usafi wa mazingira kwa kuzingatia kanuni za serikali kuhusu utunzaji wa mazingira. Aidha, chupa za plastiki zitakazokusanywa na kupelekwa kiwandani zitatumika kutengeneza bidhaa mbalimbali zitakazouzwa sokoni kwa manufaa ya vikundi vinavyohusika na ukusanyaji wa taka.
Hii kazi ambayo wanafanya inachangia kwa ukubwa sana kuimplement ile sheria ya solid waste management na pia extended producer responsibility regulations ambazo serikali wameweza kuweka hivi majuzi.
Katika zile vikundi pia tunafanya kama aggregation center, mahali ambapo bidhaa za taka kama vile plastiki, glass, mabox na bidhaa nyingine tunazikusanya kabla tujazileta kwenye kiwanda chetu. Kwa hiyo wale ambao watakuwa wanajifanyia ukusanyaji huo moja kwa moja, kuna waita wale waste collectors, wanaweza kuzipeleka taka hizo kwenye center ya vile kikundi wakapata pesa. Hiyo ni mojawapo ya ajira ambayo hatimaye zile taka zile zinaletwa kwenye kiwanda chetu tunaziongeza thamani.
Kiwanda hichi kimesaidia sana, si mambo tu ya masuala ya plastic pollution, but pia imesaidia wanawake kukuwa involved kwa masuala ya leadership. Tunaona kuna leadership ya wanawake ndani na pia wanawake wamekuwa involved as environmental stewards.
Kwingine.